Hii ni IPM Channel. Karibu katika mwendelezo wa mada inayosema tofauti kati ya mwanaume anayetaka kukuoa na mwanaume anayetaka kukuchezea. Karibu. Leo tunaendelea na mada yetu ya tofauti kati ya mwanaume atakayekuoa na mwanaume anayekuchezea. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vipindi vyetu, basi mtakumbuka kuwa video iliyopita tulielezea sifa za mwanaume ambaye ni muoaji, yani mwenye malengo ya kukuoa. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuja kwenye channel hii, basi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, na kabla hujatazama video hii ni vyema ukaangalia kwanza iliyopita ili uweze kuelewa somo vizuri, ambapo video iliyopita ilikuwa inaelezea dalili za mwanaume anayetaka kukuoa, na leo hii nitaelezea dalili za mwanaume anayetaka kukuchezea na kukupotezea muda. Dalili ya kwanza, hajitokezi hadharani. Mwanaume huyu atapenda kila kitu kiende kwa siri kubwa sana bila sababu yoyote ya msingi. Hatajitambulisha kwa ndugu na rafiki zako. Pia wewe hatakutambulisha kwa ndugu na rafiki zake. Hawezi kutoa nafasi ya wewe kumtembelea na kuwajua majirani zake. Mara nyingi anakuwa anatoa vijisababu vingi visivyokuwa na mashiko. Ukiona mwanaume wa hivi ujue unachezewa. Dalili ya pili, anagharamia anasa kuliko mambo ya msingi. Mwanaume ambaye lengo lake ni kukuchezea tu huwa hajali kuhusu matumizi mabaya ya pesa. Anakuwa ni mtu wa kukununulia vitu vya anasa kama vile mapambo, nguo nzuri, lakini anakuwa hana mpango wa kukununulia vile vitu vyenye faida za muda mrefu katika maisha. Anakuwa haangalii masuala ya msingi kama kuongeza kipato, kuanzisha mradi mpya, wala kukutafutia kazi au mtaji. Mwanaume huyu ana lengo la kukuchezea. Dalili ya tatu, anakwepa mazungumzo ya ndoa na familia. Yaani wanaume wa design hii, mara nyingi unapoanzisha tu mazungumzo yanayohusiana na ndoa au watoto, anakuwa haonyeshi kufurahia au atabadili mada hapo hapo na kuanza kuongelea mambo mengine. Basi unapoona hivyo jua kuwa huyo hana nia ya kukuoa, lengo lake ni kukuchezea tu. Dalili ya nne, anakuwa hajali hisia zako. Anapokuudhi, anakuwa hajali wala kuumizwa na machozi yako. Badala yake, utamwona anazidi kukukebehi na kukufanya wewe ni dhaifu mbele zake. Hapa utaweza kugundua ni kwa jinsi gani hana mpango mzuri na maisha yako, kwani yeye anakuwa anaonyesha umoja pale tu mnapokuwa na furaha. Kuwa makini sana na mtu wa design hii, kwani anaweza kukuharibu sana kisaikolojia na kukuharibia mahusiano yako ya baadaye. Dalili ya tano, mipango unapanga wewe. Kama utagundua kuwa 90% ya mambo unayaanzisha wewe, basi una kila sababu ya kutilia shaka mustakabali wa uhusiano wenu. Kama nilivyoelezea awali, mwanaume anayetaka kukuoa atapenda muwe pamoja muda mwingi. Lakini kama utabaini kuwa mipango ya kuonana na kuwa pamoja unaanzisha wewe na unazungumza naye kwenye simu Ijumaa na mnamaliza bila mwanaume huyo kuonesha dalili za kutaka kuwa na wewe weekend, basi jua ya kuwa mwanaume huyo hana nia yoyote ya kuwa na wewe kwa muda mrefu, zaidi tu ya kukutumia kwa malengo binafsi. Dalili ya sita, hakumbuki lolote la maana kuhusu mahusiano yenu. Ni wazi kuwa inawezekana hujakaa sana na mwanaume huyu, lakini angalau kutakuwa na mambo muhimu umefanya naye ambayo anapaswa kuyakumbuka. Kama hawezi kukumbuka tarehe muhimu za uhusiano wenu, kwa mfano Tarehe mliokutana mara ya kwanza, birthday yako, miaka yako, basi jua huyu hana mpango wowote wa dhati wa kuwa na wewe kwa muda mrefu. Mpendwa msikilizaji, hizo ndizo dalili za mwanaume anayetaka kukuchezea. Naamini umejifunza na umenielewa vizuri. Sasa swali utakalobaki nalo kichwani ni ufanye nini endapo utagundua mwanaume uliye naye ana nia ya kukuchezea, na dalili zote ziko hapa. Pengine tayari kasha kupotezea muda wako mwingi kwa kumvumilia, yaani umekuwa ukimvumilia muda mrefu ukizani kuwa labda atabadilika, lakini nikuhakikishie asilimia za mwanaume kubadilika ni ndogo mno ukilinganisha na za wale ambao wanabadilika. Sasa basi, usikae mbali na channel hii. Katika mada ijayo tutaelezea vitu vya kufanya unapogundua mwanaume uliye naye si muoaji. Sasa kama hujasubscribe bado, na kuomba ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu na uweze kujifunza zaidi. Usisahau kulike, kushare na kucomment kama una maoni, ushauri. Asante.